Na yupi anakatwa, ikiwa ni pamoja na uelewa wa ukataji kuanzia kunakotumwa na ukataji wakati wa kutoa, lakini pia na mantiki ya jambo hili zima kwa ujumla. Sasa kwa sababu hii ni sheria ya Bunge, sheria kama sheria yenyewe ilishapitishwa na inatakiwa kutekelezwa, lakini utekelezaji wake una maeneo ambayo yanaangukia kwenye kanuni ambazo ni kanuni za waziri, na zinaangukia sehemu upande wangu Wizara ya Fedha na sehemu kwa ndugu yangu upande wa TEHAMA. Nitoe rai kwa wananchi wetu kwamba serikali imesikia concerns hizo zote na tayari tumeendelea kuzifanyia kazi concerns hizo, na vile vile viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaitisha kikao ambacho kitafanyika nadhani kesho kwa ajili ya kuendelea kupitia masuala haya haya. Lakini tayari Mheshimiwa Rais naye alishaguswa na jambo hili, amesikia maoni ya Watanzania wote, na yeye alishatolea maelekezo kwamba tuyafanyie kazi haya mambo ambayo wananchi wanayatoa. Nitoe rai kwa wananchi kuwa watulivu kwenye jambo hili. Tutaendelea kuelezea na kutoa ufafanuzi kwenye kila maeneo ambayo yanahitaji ufafanuzi, na tutachukua hatua kwenye yale maeneo ambayo yanahitaji kuchukuliwa hatua ili ujenzi wa taifa letu uweze kuendelea kama ambavyo wananchi wamekuwa na shauku kubwa ya ujenzi wa taifa letu kwa ajili ya kuletea maendeleo nchi yetu. Kwa maneno hayo nitoe rai wale ambao wana nia mbaya, ambao mara zote wanapenda kupotosha au kubadili dhana au kubadili maana halisi ya jambo ambavyo lilikuwa limekusudiwa, wasifanye hivyo, wasifanye kubadili maana halisi ya mambo ambayo yana maslahi mapana kwa taifa letu. Mambo ambayo ni ya kisheria, sheria za nchi zinatakiwa ziheshimiwe, lakini mambo ambayo ni ya kikanuni na mambo ambayo yanahitaji uelimishaji tutaendelea kufafanua, lakini yale ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, ni waahidi wa Tanzania kwamba yale ambayo ni ya kikanuni na yanahitaji kufanyiwa kazi, kama ambavyo viongozi wetu wakuu wamesema, yale ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi tuyafanyie kazi, na yale ambayo yanatakiwa kufafanua tuyafafanue. Sisi kama wizara pamoja na pacha wangu pamoja na wizara zingine, kama ambavyo tutakutana kwenye kikao kingine kikubwa, sisi tutayafanyia kazi. Hawana haja ya kusikiliza yale ambayo ni ya kipotoshaji, bali wasikilize yale ambayo yatakuwa yanatoa ufafanuzi na yale ambayo yatakuwa na nia njema ya kuchukua hatua kwenye yale maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuweza kuboresha utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo katika nchi yetu. Kwa kuwa maeneo yanagusa na wizara zingine, leo tuko na wenzetu wa upande wa TEHAMA, basi nitumie fursa hii pia kumpa naye nafasi aseme, na tutakaa kuweza kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi tuweze kuyafanyia kazi. Nitoe rai kwa Watanzania wote tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika dira yake ya kuweza kuhakikisha anasukuma mbele shughuli za maendeleo na kuiletea maendeleo nchi yetu. Karibu sana Mheshimiwa.
Ndugu wa Tanzania, kwanza nianze kwa kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo yako kuhusiana na jambo hili, na sisi kama wizara ama sekta ambayo imeguswa na tozo hili, na sisi tumekuwa tunakusanya maoni, ushauri, lakini tumekuwa tunachakata takwimu vile vile tangu tozo hii ianzishwe. Na mimi niseme tu kwamba wizara yangu itakupa ushirikiano Mheshimiwa Waziri katika kuhakikisha kwamba maelekezo ambayo tumepewa ya kujaribu kuliangalia hili jambo tunalifanya, na ili kuhakikisha kwamba yale maelekezo yote ambayo yametolewa na viongozi wetu, na hata hapo kesho tutapokwenda kukutana tena katika kikao kingine, basi tuweze tukafikia hatua nzuri. Na mimi nitoe tu rai kwa Watanzania tuwe watulivu katika kipindi hichi ambacho serikali inaendelea kulifanyia kazi hii. Serikali yetu ni sisi ni sikivu na itaenda kufanyia kazi jambo hili kuhakikisha kwamba tunafikia mwafaka mzuri. Asanteni sana.
Kwa nashukuru sana, na tulishawaelekeza tayari wataalamu wetu waangalie hasa hasa hiyo act ambayo inaongelea masuala ya National Payment System pamoja na yale ya Electronic Communication. Nilikuwa naangalia National Payment System iko kwenye sheria tuliyopitisha, iko 32, 33 ambayo inaongelea masuala ya miamala, lakini pamoja na Act inayoongelea electronic communication ambayo, I mean electronic and postal communication, ambayo ni vipengele vya 7 na 8. Kama ambavyo waziri mwenzangu Pacha hapa alivyoelezea, tutaendelea kufafanua yale ambayo yanahitaji ufafanuzi na tutafanyia kazi kwenye kanuni zetu, kwenye upande wa utekelezaji yale ambayo yanahitaji utekelezaji kufanyiwa kazi ama kuangaliwa kwa ajili ya kuweza kuleta ufanisi. Kama ambavyo mwenzangu amesema, niendelee kusisitiza tuwe watulivu. Timu za wataalamu pamoja na sisi tutafanyia kazi yale ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi na tutafanya ufafanuzi yale ambayo yanahitaji elimu ya pamoja kwa kila Mtanzania, lakini kubwa tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika ujenzi wa taifa letu ili tuweze kuwakomboa Tanzania na kuweza kuleta maendeleo endelevu katika nchi yetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza, na taarifa zaidi kubwa kwenye hatua hizi ambazo tunazisemea tutaendelea kupeana baada ya vikao vya wataalamu, lakini baada ya kikao kikubwa cha Waziri Mkuu, lakini pia na viongozi wakuu kwa kadri ambavyo tutaendelea kufanyia kazi jambo hili kadri muda unavyoenda. Asanteni sana.